E bana, kwa mara nyingine tena watu walizungumza mengi sana kuhusiana na pua ya Nandy. Nakumbuka hizi mambo wakati mjamzito. So sasa hivi anaonyesha kile ambacho alituahidi. Najua pia ilikuwa inamkera sana bwana. Unajua kuna siku Nandy bwana ilimbidi ajichukue video ile selfie, halafu atuweze kutuelewesha kwa nini amekuwa na hiyo pua kubwa kiasi hicho. Watu wakawa wanaongea mambo mengi sana, yale mashavu au vipi bwana. Sasa sio kesi. Jana kupitia video moko hivyo, wakati Nandy yuko ndani ya gari anapiga zake mbisele, so akaona sio kesi, watu wameenjoy sana na hii kitu ambayo Nandy ameweza kushare na sisi, and I believe pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameenjoy na hii kitu baada ya kumuona Nandy. Nafikiri hii hapa ni siku nyingine, ni kama mara ya pili hivi Nandy anatuonyesha uzuri wake mara baada ya kujifungua. Sawa, hii hapa ni siku nyingine tena ambayo Nandy ameona sio kesi. Sasa nitakujuza kilichotokea pia kwenye pua yake hii hapa ambayo imekuwa inawashangaza watu wengi. Bana, nikujuze tu kwamba maybe haufahamu kwamba mwanamke yote anapokuwa mjamzito vitu vingi huwa vina change kwenye mwili wake, ikiwemo baadhi ya vitu vya maumbile yake. Mimi sio mtoto wa kike, lakini kwa experience yangu I know that cause tuko na masista, tuko na mamadha, so tunaelewa hizi mambo. Sometimes inapelekea mtu anaweza kuvimba miguu, hiyo ni kawaida tu. Inabidi nielimishe sasa ile pale kidokta zaidi tuelewane. Unajua kuna washikaji bwana, mwanamke akishakuwa mjamzito mwingine anadisappear kabisa hadi haelewi. Anasema ada, siku hizi bwana huyu ni mwanamke yani katuna tuna tu kila sehemu, unajua zile yani kuvimba vimba ovyo. So hizi hapo ni mambo ambazo zinajitokeza. Kuna mwingine ndo hivyo, shavu linakuwa dodo kinoma noma, linatuna linajaa kama maji hivi na kwa kama zile tonsils. Lakini pia hii hapa hupelekea watu wengine hata kuwa na uvimbe hizi hapa kwenye nyama za macho. Inatokea. Lakini kubwa zaidi nimekujuza pia, wengi niwashuhudia mimi miguu huvimba mara nyingi. So usichukulie poa suala la mtu kuwa mjamzito. Moja kati ya skendo kubwa ama kitu ambayo ilimkera sana Nandy, hii ni kero kubwa sana kwa Nandy, ni suala zima la yeye kuwa mnene sehemu za pua. Yani ile pua ilikuwa kama ya Baba Levo hivi. Unajua Baba Levo bwana, pua yake ilifikia sehemu inamkera mpaka akasema atakwenda zake Uturuki kufanya surgery. Anataka kipua fulani hivi kilichonyooka, unajua zile. Da, ilibidi nimezemata kidogo bwana. Baba Levo, hivi pua kweli na kukatisha tamaa kiasi hiko? Watu wanapua mzee wangu. Afu sio kilema iko. Unajua kiubinadamu kitu ambayo mimi nimeigundua, kuna vitu Mungu kaumba ni sifa tu kwa mtu. Yaani ni moja tu kati ya uumbaji wa kumtofautisha mtu mwingine na mtu mwingine, ili mradi basi Mwenyezi Mungu sifa zake ziweze kutukuka zaidi. Ameumba watu wa aina tofauti tofauti, lakini inafikia time mtu umezaliwa eti kisa pua kubwa, unajimind sana, umekutana na vilema Baba Levo, unataka kwenda kupunguza. Mungu mwenyewe angetaka iwe ndogo angeifanya iwe ndogo bwana. Sema kuhusiana na hizi mambo za surgery, mimi sijuagi sana kuhusiana na dini zetu zinasemaje huko endapo utaamua kufanya surgery. Sasa kwa mfano kama Nandy angeamua kufanya surgery ile time mnamdii sana juu ya pua yake, ambapo kuna time ilibidi ajishoot the video, alishoot video alafu akawa anaelezea sababu kubwa ambayo imepelekea pua yake kuwa pana na akarelate na video zake za zamani. Kuna watu wakawa wanasema kwamba hapana, wewe unampua tu daily. Nandy bwana alimind sana ile pale. So angeamua kufanya surgery alafu amejifungua pua zake zimerudi kawaida kama ambavyo unaona, ingekuwaje kwaje bwana? Ingekuwa kama janga hayo hapo. Sijui ingekuwa ndogo mara tatu yake. Sema fresh. E bana, Nandy baada ya kurudi amerecover fresh, tunaona body imerudi kwenye hali yake. Na moja kati ya kitu ambayo mimi naiaminia kwa Nandy bwana, Nandy anatafuta pesa bwana. Nandy bwana, moja kati ya story ambayo ilikuwa inafurahisha watu wengi. Hiyo time yuko mjamzito na anakaribia kujifungua, lakini show zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Nakumbuka moja kati ya gumzo kubwa ni show ya Nandy Festival ambayo ilitakiwa ifanyike Mwanza, ambapo ilikuwa ni kwenye harakati zake za mwisho mwisho hivi kujifungua, so ikabidi iwe cancelled kwa sababu tayari alikuwa amefikia siku za mwishoni mwishoni fulani hivi. Ikabidi aachane na hizo mambo aelekee zake hospital. Ni kama Nandy bwana alikuwa tayari akapatia uchungu kwenye stage, unajua zile. Kiukweli pesa tunazipenda, lakini hapa Nengatronics pamoja na Nandy Kama mlitupiga hivi, mlitaka mtuie sister yetu bwana. Sema hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Cha msingi ni kwamba Nandy amekuwa beautiful baby, amerudi kwenye ubora wake. Sasa hivi ana enjoy, ametupostia video hii hapa tuweze kuenjoy sisi pamoja na yeye akiwa ana celebrate pia kupata mtoto wake wa kike. Vile ambavyo alisema ilikuwa ni dream yake, alitamani kupata baby girl ili awe rafiki yake. Sasa nenga, pambana upate mwenzako pia. Upate rafiki yako. Vita ni vita kutokea kwa Nandy pamoja na Billnass, maisha yanaenda poa sana. Unaitizama Hot Chamber. Sema nini kwani? Kwa mfano sasa mimi ndo na sign out, kuna ubaya gani? Mimi nafikiri baadaye baadaye hivi tarudi, tutakuwa pomoko. See you next time.